Wapendwa katika Bwana, Bwana asifiwe.
Brethren in the Lord, praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunamshukuru Mungu sana
I thank God
kwa wema wake na fadhili zake ambazo anaendelea kunipatia.
for the mercifulness that He's giving us.
Na ninamshukuru kwa mara nyingine kunirudisha hapa kanisa la Nambala.
I thank Him for giving me this opportunity to come again in Nambala Church.
Nashukuru uongozi wa kanisa hili pamoja na washiriki wote kwa pamoja.
I thank the church members and the church administration in general.
Mungu na azidi kuwabariki sana.
May God bless you so much.
Niwakaribishe katika ibada ya mchana huu wa leo.
May welcome you in the afternoon's worship.
Isikie huko mbele za Bwana na Mungu na azidi kutubariki sote.
Feel in front of the Lord, and may the Lord bless you forever.
Mmetoka kwenye makambi
You are from the camp meeting,
na hii ni sabato ya kwanza mimi,
and this is the first Sabbath, I mean.
na tunaamini ya kwamba tumeanza mwaka mpya,
I hope that we have started a new year.
na niwatie moyo ya kwamba
May encourage you that when the new year starts,
mwaka mpya unapoanza ingelikuwa ni bora zaidi ukaanza na yale ambayo tumefundishwa katika makambi,
it's better we start with everything which you have been taught in the camp meeting,
tukayaishi hayo katika maisha yetu.
and we live in that one in our lives.
Israeli walipomaliza makambi,
Israelites, when they finished the camp meeting,
moja ya mambo ambayo walikuwa wanayafanya ni haya yafuatayo.
one of the things which they were doing is this one.
Walitembea na lile tumaini
They had that trust which
ambalo Mungu amewapatia katika makambi ya siku 7,
God gave them in the 7 days of the tabernacle, feast of the tabernacle.
na waliendelea kumwomba Mungu awaongoze daima
And they requested God to guide them forever
ili kuyafikia makambi tena ya mwaka mwingine.
in order to reach the next camp meeting.
Na hivyo kwa sababu walianza mwaka mpya,
Therefore, because they started new year,
walidumu kuyaishi yale ambayo Mungu aliwaagiza wayaishi,
they kept on living what God instructed them to live in life.
na mambo ya msingi ambayo waliendelea kuyatendea kazi,
The key issues which they kept on doing it,
walirudisha kilicho cha Bwana.
they offered what was for the Lord.
Zaka na sadaka waliendelea kurudisha kilicho cha Bwana,
The tithe and the offerings were returning to the Lord.
na mambo mengine yote ambayo Mungu alitamani wayatende kama watoto wa Mungu.
And other things which were demanded by us, the sons of God,
Wote kanisa la Nambala,
church members in Nambala SDA Church.
tulivyoanza mwaka huu tukitarajia makambi mengine ya mwaka 2025,
We have started this year expecting other camp meeting 2025.
tumuombe Bwana atufikishe salama
We to pray to God so that He may guide us safely.
na tuendelee kutoa kilicho cha Bwana.
Keep on offering what is for the Lord.
Usisahau kurudisha zaka na sadaka,
Do not forget to return the tithe and offerings before the Lord.
na Mungu na azidi kutubariki sote.
And God keep on blessing you.
Niwaalike wote katika fungu la Zaburi ya 125.
Let me invite you in the book of Psalms 125.
Na kabla hatujaendelea mbele, naomba tuombe.
Before we continue, let's pray.
Baba mbinguni,
God, our God in heaven, the loving God, this afternoon,
Mungu unayetupenda, mchana huu wa leo tunaamini ya kwamba uko pamoja nasi katika ibada hii ya mchana huu wa leo.
we believe that you are with us in this worship.
Imani yetu ni kwamba
Our trust is that
hatuwezi tukaelewa maandiko matakatifu bila uwepo wa Roho Mtakatifu.
we cannot understand the word of the holy word of God without the Holy Spirit to guide.
Roho Mtakatifu na uwe pamoja nasi,
The Holy Spirit may you be with us.
utufundishe neno lako mwanzo hadi mwisho ibada mchana huu wa leo.
Teach us your word from the beginning to the end of the sermon.
Tunaomba na kushukuru.
We pray and thank you.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Israeli ilijawa na tumaini
Whereas Israel was having hope
baada ya kumaliza makambi yao,
after accomplishing their camp meeting,
na waliondoka kwa ujasiri mbele za Bwana
they went boldly before the Lord,
wakiamini ya kwamba safari ya mwaka mzima
hoping that the journey for the whole year,
Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja nao.
God who is in heaven will be with them.
Na mtu aliyejawa na tumaini ni mtu wa namna gani?
Someone who is having trust or hope,
Mtu aliyejawa na matumaini ni mtu ambaye anaishi yale ambayo Mungu wa mbinguni anatamani kuyaishi.
Is someone who is living what God is expecting him to live.
Ni yeye ambaye anayeliishi neno,
Is the someone who is living within the Word.
ni yule ambaye anafuata kile ambacho neno linatamani.
Someone who is following what the Word requires him to.
Huyo ndiye aliyejawa na matumaini,
He is the one who is full of hope.
ndiye aliyejawa na matumaini katika Bwana.
Is someone who is having full of trust and hope before the Lord.
Mchana wa leo lipo swali, tumaini lako liko katika nani?
Today, the sermon is entitled, Your Hope is abided in Whom?
Zaburi ya 125,
In the book of Psalms 125,
mwandishi wa Zaburi
the writer of Psalms
ameandika baadhi ya vitu ambavyo kidogo natamani tujadili kwa ufupi leo
has written something which I wanted us to discuss today, this morning, in this worship of this afternoon.
katika ibada hii ya mchana huu wa leo. Zaburi ya 125 na ule mstari wa kwanza
Psalms 125 verse 1.
ya wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni
They that trust in the Lord shall be as Mountain Zion,
ambao hautatikisika,
which cannot be removed, but abideth forever.
wakaa milele. Kidogo fungu la pili linasema,
Verse 2 says,
kama milima inavyozunguka Yerusalemu,
as the mountains are round about Jerusalem,
ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake
so the world is around about his people from here forever, even forever.
tangu sasa na hata milele. Wamtumainio Bwana,
Those who trust in the Lord
fungu linasema ni kama mlima wa Sayuni.
are like the mountain of Zion.
Mbea nami nisikuache.
Go with me.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni.
Those who are trusting in the Lord as Mountain Zion.
Lakini ameenda mbele zaidi akatuambia mlima huu wa Sayuni
Is telling us again, this mountain of Zion will not be removed.
hautatikisika milele. Wamtumainio Bwana, wale wanaotegemea Bwana katika kila jambo,
Those who trust in the Lord, those who depend on the Lord in everything,
ni wale wanaomfanya Mungu kuwa wa kwanza.
are those who make the Lord the first.
Tumaini.
Trust.
Tumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu jambo fulani.
Trust the expectation of good things of something.
Na katika dini tunaamini tumaini linatokana hasa na imani.
In Dominion, we believe that trust comes from the faith,
Imani hiyo inayotoka katika wema wa Mwenyezi Mungu.
which is from the Lord.
Katika nguzo tatu za Ukristo,
In three pillars of Christianity,
tunaamini ya kwamba katika Wakorinto wa kwanza 13 na ule mstari wa 13
we believe in the First Corinthians
kuna mambo matatu ambayo yameelezwa hapo: upendo,
13, it is mentioned love, faith,
imani pamoja na tumaini.
trust or hope.
Mtume Paulo ametuambia kwamba
Paul is telling us that in our life, let the faith lead us, hope, love, and all these three
katika maisha yetu yote na idumu imani, tumaini, upendo. Na haya yote matatu ndizo nguzo katika Ukristo wetu sasa, na lililo kuu ni upendo.
are the pillars of Christianity, and the greatest among those is love.
Jumla ya amri zote 10 za Mungu.
It's a total of all commandments of the Lord.
Ibrania 11 mstari wa kwanza kibiblia,
In the book of Hebrews 11,
tumaini ni tarajio na tazamio fulani ambalo tayari unalo uhakika nalo.
hope is expectation of something which is ahead.
Katika Galatia 5 mstari wa 5,
In the book of Galatians 5 verse 5,
Mtume Paulo anasema, basi maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki
St. Paul says, by faith we are expecting the righteous by faith.
kwa njia ya imani. Warumi 5 mstari wa 4,
In Romans 5 verse 4.
Paulo anasema, na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo,
Romans 5 verse 4,
na kazi ya zaburi ni udhabiti wa moyo,
and the patience, experience and experience of hope,
na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini.
and patience, expectations and experience hope.
Yeah.
Experience hope.
Kwa hiyo tumaini
Therefore, hope
ni moja ya nguzo bora katika Ukristo.
is one of the good pillar in Christian life.
Na uzuri ni kwamba mwandishi wa Zaburi anatuambia, na katika maandishi ya Paulo tunaambiwa ya kwamba
And the good things that the writer of Psalms says, in the words of St. Paul, it is written that hope is brought by faith.
tumaini linaletwa na imani. Na kama tumaini linaletwa na imani,
If hope is brought by faith,
je, imani hiyo imejengwa katika Mwenyezi?
is it that that faith is built in Jesus?
Imani hiyo imejengwa kwa Yesu.
And that faith is built in Jesus.
Maana yake ni kwamba
It means that if there is someone who is having hope,
kama kuna mtu anatumaini, basi analotumaini kwa sababu anamwamini Yesu.
is having hope because he's believing in,
Imani yake imejengwa kwa Yesu.
his faith is built in Jesus.
Ndiyo maana akajawa na tumaini.
That's why he's full of trust.
Na kwa sababu anatumaini, hana cha kuogopa, maana yuko na Yesu.
And because he's having trust or hope, he has nothing to fear because he's with Jesus.
Safari itakuwa rahisi kwa sababu Yesu yuko pamoja naye.
The journey will be simple because Jesus is with him.
Atapambana katika mapambano yake, katika shughuli zote atakuwa na tumaini
He will fight in tribulations, in all his works, he will be having a hope and trust because he's with Jesus.
kwa sababu yuko pamoja na Kristo. Na hivyo basi, mwandishi wa Zaburi, hasa Zaburi ya 125
Therefore, the writer of Psalms 125,
mstari ule wa kwanza, naomba usitoke hapo.
verse 1, do not go far from there.
Fungu hili tu ambalo tunatamani tuzungumze nayo, anasema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni
It's this verse which you want to discuss. Those who trust in the Lord are like the mountain Zion, which shall not be removed.
ambao hautatikisika wakaa milele. Swali la kujiuliza mchana huu leo, jenga swali ambalo liko pale limeelezwa.
The question to ask is this. There is a question which is there, which is
Je, wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni?
those who are trusting the Lord are like Mountain Zion.
Kwa nini mwandishi afananishe wanaotumainia Bwana na mlima?
Why the writer is comparing those who are trusting in the Lord like mountains?
Kwa nini wanaomtumainia Bwana wanafananishwa na mwandishi wa Zaburi ni kama mlima?
Why are they compared with those who are as Mountain Zion?
Kwa nini wasifananishwe na mlima wanaomtumainia Bwana?
Why are not compared with those who are trusting the Lord?
Na kwa nini wasifananishwe na mlima mwingine wowote ila ni mlima wa Sayuni?
Why cannot be compared by any other mountain but is the mountains of Zion?
Kwa wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni
Those who trusting in the Lord are like the mountains of Zion, which shall not be removed and abideth forever.
ambao hautatikisika wakaa milele. Lakini tuelewe ile fungu, lazima tuje katika point ifuatayo.
We need to understand this verse. We need to go to this point.
Na kama wanaomtumainia Bwana wanafananishwa na mlima wa Sayuni,
Those who trust in the Lord that are compared with the mountains of Zion.
nini maana ya Sayuni?
Well, what is the meaning of Zion?
Kwa hiyo tuelewe vizuri mwandishi na muktadha wa fungu hilo,
So that we may understand the key concept of this verse.
lazima tuje katika uelewa wa Sayuni.
When we talk about Mountain Zion,
Mwandishi anasema Sayuni ni mahala ambapo ni patakatifu.
Zion is a place where it's a holy place.
Mwandishi anasema ni maeneo ambapo pana uwepo wa Mungu.
It's a place where there is the presence of God.
Ni mahala patakatifu.
It's the holy place.
Popote utakaposikia Sayuni katika biblical understanding,
When you hear everywhere the word Zion, biblically it is saying,
tunaamini ya kwamba ni mahala patakatifu.
we believe that it's the holy place.
Kwa mwandishi wa Zaburi ya 125, wakati anaandika fungu hilo, alikuwa na maana spiritually,
Therefore, the writer of Psalms 125, when he was writing this verse, was meaning kiroho.
alikuwa na maana ya spiritually
Was meaning kiroho
pia physicality.
na kimwili.
Vile uelewe vizuri,
In order you to understand,
kwa Sayuni maana yake ni sehemu takatifu,
Zion is the holy place.
na mlima Sayuni ni mahali ambapo Mungu anapatikana.
And Mountain Zion is the place where God is found.
Kwa hiyo katika Biblia unaposikia mlima Sayuni, ilikuwa na maana ya kwamba ni mahali ambapo Mungu wa Israeli anapatikana.
Therefore, in the Bible, when you hear Mountain Zion, it's the place where God was found.
Wengi wanasema kwamba the place whereby the God of Israel dwells.
So many people say ni mahali ambapo Mungu alikuwa anapatikana.
Mungu wa Israeli alikuwa anapatikana.
The God of Israel was found.
Kwa hiyo unaposema Mount Zion,
When he is saying Mlima Zayuni,
wanaposema mlima Sayuni
when they say Mount Zion,
ni mahali ambapo Mungu wa Israeli anapatikana.
is the place where God of Israel is found.
Wasikilizaji wa mwandishi
The listener of the writer and the readers of the Bible today,
na wasomaji wa Biblia leo tunapaswa tuwaamini na kuelewa ya kwamba mwandishi alikuwa anamaanisha hivi: mlima Sayuni ni mahali ambapo Mungu wa Israeli alikuwa anapatikana.
we need to understand and believe that the writer was meaning Mountain Zion is the place where God was found.
Lakini mlima Sayuni ulikuwa ni mlima physical, ulikuwa unaonekana.
And Mountain Zion was a real place which was visible.
Kwa hiyo tunapotakiwa kuelewa fungu hili,
When we want to connect this verse,
lazima tujue ya kwamba mwandishi wa Zaburi
we need to know that the writer of Psalms meant spiritually.
alimaanisha kiroho zaidi, na alimaanisha kuwa ni mlima halisi ambao ulikuwepo.
He meant that it was a real mountain which was found.
Kwa mlima Sayuni ni mahali ambapo Mungu wa Israeli alikuwa anapatikana,
Mountain Zion is the place where the Israel's God was found.
na mafungu yanayothibitisha kwamba ni uwepo wa Mungu Na mafungu yanayothibitisha kwamba ni pale palikuwepo na uwepo wa Mungu.
And the verses which are showing that there was the presence of God.
Katika Isaya 8 mstari wa 18.
As you go to the book of Isaiah, Isaiah 8,
Bwana wa majeshi yeye akaaye katika mlima Sayuni.
Isaiah 8 verse 18.
Bwana wa majeshi yeye akaaye katika mlima Sayuni. Isaya 8 na ule mstari wa 18.
Isaiah 8 verse 18.
Na paraphrase nasema Bwana wa majeshi yeye akaaye katika mlima wa Sayuni.
Say that, behold, and I are the children whom the Lord has given me are for the signs of the wonders in Israel, from the Lord of hosts, which dwells in Zion.
Mahali ambapo Mungu na Bwana wa majeshi alikuwa anakaa ni mlima Sayuni.
A place where God and the Almighty Father,
Na ilijulikana katika manabii ya kwamba mlima Sayuni mahali ambapo Mungu anapatikana.
it was known prophetically that Mountain Zion is a place where God was found.
Ilijulikana na waandishi wa Zaburi ya kwamba mlima Sayuni ni mahali ambapo Mungu anapatikana.
It was revealed the writers of the book of Psalms that is a place where God was found.
Zaburi ya 74 mstari wa 2 inarejelea mahali ambapo Mungu wa Israeli anapatikana.
In the book of Psalm 74, it keeps on explaining where God was found.
Mlima Sayuni aliyoufanya maskani yake.
It's a place, it's the mountain Zion where it was his reign.
Kwa Zaburi hiyo ya pili na ule mstari wa 6 inarejelea kitu kile kile.
In Psalm 2, verse 52 is speaking the same thing.
Mahala patakatifu Israeli waliamini ya kwamba Mungu wa Israeli anapatikana.
A place where Israel believed that God of Israel was found.
Nabii Isaya aliyarudia maneno haya mara kadhaa
Prophet Isaiah repeated these words several times.
katika Isaya 24 na ule mstari wa 23
In the book of Isaiah 24,
na ule mstari wa 23 iliaminika pia
verse 23, it was known
ya kwamba mlima wa Sayuni
that the mountain Zion
ni mahala ambapo mwana wa Israeli anapatawala.
is a place where the Lord of Israel was found.
Kwa mlima Sayuni
So Mountain Zion,
spiritually tunaamini ya kwamba Mungu wa Israeli alikuwa anapatikana.
kiroho, we believe that God of Israel was found.
Anza kupata picha ya mwandishi wa kitabu cha Zaburi
Try to get a picture of the book of Psalms.
anapoandika ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni.
When it's writing that those who trust in the Lord are like the mountains of Zion.
Maana yake nyingine ni kwamba wanaomtumainia Bwana wapo katika uwepo wa Mungu.
Another meaning, those who believe in the Lord are with the presence of the Lord.
Wanaomtumainia Bwana wapo katika ulinzi wa Mungu.
Those who trust in the Lord are under the protection of the Lord.
Maana mlima Sayuni ni mahali ambapo Mungu anapatikana.
Because Mountain Zion is the place where God is found.
Maana mlima Sayuni ni mahali ambapo Mungu wa mbinguni anapatawala.
That the mountain Zion is the place where God is reigning.
Na hivyo basi wale wote walioweka tumaini kwa Mungu,
Those who trust in the Lord, in God,
mfanano wao wanafananishwa na mlima wa Sayuni.
they are like Mountain Zion,
Maana yake Mungu wa mbinguni yuko pale.
which means that God of heaven is there.
Mungu wa mbinguni anapatawala mahala hapo.
That God of heaven is reigning over there.
Maana yake huyo mtu anayemtumainia Bwana
That the one who is trusting in the Lord
yupo katika utawala wa mbingu.
is like the leader of
Yupo mahala ambapo Mungu wa mbinguni yeye mwenyewe amepafanya kuwa maskani pake.
is found where God himself has made his reign.
Familia yake ipo katika uwepo wa Bwana. Familia yake ipo katika uwepo wa Bwana.
Even his family is under the presence of the Lord.
Watoto wake wapo katika uwepo wa Bwana.
Even the children are under the presence of the Lord.
Maisha yake yote yapo katika uwepo wa Bwana.
Even his life is under the presence of the Lord.
Na hivyo basi hana cha kuogopa,
He so has nothing to fear because God of heaven is there.
maana Mungu wa mbinguni yuko pamoja naye. Mlima Sayuni iliaminika kwamba ni city of David.
Mountain Zion. It was known that it was the mji wa Daudi.
Iliaminika kwamba ni mji wa Daudi.
It was known that it was the seat of David.
Na waandishi wote wa Agano la Kale waliamini hivyo.
And the writers of the Old Testament were believing so.
Na ni mlima mmoja huko uliokuwepo Yerusalemu.
And this was the mountain which was found in Jerusalem.
Mmoja ya milima ambayo ilikuwa inauzunguka Yerusalemu
It was one of the mountains around Jerusalem.
ilikuwa ni Mount Zion, ambayo hii ikaja ikabadilishwa jina kutoka mlima wa Sayuni
It was Mountain Zion, which was changed the name from the mountain of Zion.
ikaitwa Temple Mount.
It was called
Temple Mount,
Hekalu,
mlima hekalu.
Mlima wa Hekalu.
Baadaye ukabadilishwa jina kutoka jina hilo
And it was changed from that name.
ikaitwa jina jingine Ancient Jerusalem Western Hill.
It was mentioned
Ikaitwa Ancient Jerusalem Western Hill.
Yerusalemu ya zamani.
Ya mlima Sayuni ikaitwa Yerusalemu ya zamani.
Mountain Zion was called the ancient Zion.
Najaribu kupitisha katika archaeologists waliofanya finding
I'm trying to pass through the archaeologists
na kugundua ya kwamba mlima Sayuni
who found that Mountain Zion,
ilikuwa na futi
it had feet
2510 kwenda juu.
2,510 upward
Ilikuwa na futi hizo kutoka usawa katika usawa wa ardhi
from the sea level, upward.
kwenda juu. Sikiliza vizuri.
Listen carefully.
Ilikuwa na urefu huo wa kwenda juu
It was having that height
sawa na mita 765
about 765 meters
kutoka chini kwenda juu.
from down upward.
Kwa hiyo ni mlima ambao ulikuwa ni mkubwa na ni mrefu.
It was a very big mountain and a high mountain.
Kwa hiyo basi mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni.
Therefore, the writer of Psalms is saying that those who trust in the Lord are like Mountain Zion.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni
Those who trust in the Lord are like Mountain Zion, which shall not be removed, and
ambao hautatikisika wakaa milele. Mlima ambao hautatikisika unakaa milele.
the mountain which shall not be removed and stay forever.
Na ni kweli ni mlima ambao ulikuwa na futi za kutosha kwenda juu.
And it was a mountain which has so many feet upward.
Maana yake ni kwamba hata kama ni upepo wa namna gani ungevuma,
It means that even if it could be a strong wind blow,
hata kama ni changamoto gani za kimazingira zingetokea,
even there could be any challenges in the environment, Mountain Zion could not be removed,
mlima Sayuni usingetikisika. Ungesimama imara, wala usingesikitika,
could have affirmed, and it couldn't be removed.
usingetikisika hata kidogo,
It couldn't be shaken anyhow, because it is a mountain which was very high and it was very strong.
kwa sababu ni mlima ambao ulikuwa ni mrefu kwenda juu na ulikuwa imara. Maana yake ni kwamba mwandishi wa Zaburi anapotuambia ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, kuna mlima wa Sayuni ulikuwa ni mlima imara kati ya milima imara Yerusalemu.
It means that the writer of Psalms, when he's saying that those who trust in the Lord are like Mountain Zion, the mountain of Zion was a very strong mountain among the mountains in Jerusalem.
Maana yake ni kwamba hata kama pangekuwepo na changamoto gani,
It means that even if there could be any challenge, the one who's trusting in the Lord,
huyu anayemtumainia Bwana, ziwepo changamoto katika familia,
any challenges in the family, shall stand firm like the mountain of Zion, because his trust is in the Lord.
atasimama kama mlima wa Sayuni, kwa sababu tumaini lako lipo katika Bwana. Hata kama ni ugonjwa ungetokea katika familia, bado angeendelea kumtumainia Bwana.
If his sickness in the family, keep on trusting in the Lord.
Hata kama ni changamoto ingetokea katika biashara zake, changamoto yoyote huenda ingetokea katika maisha yake yote
Any challenge in the business, any challenge in his life,
yote, kwa sababu tumaini lake amelijenga kwa Bwana,
because it is built, his trust is built in the Lord, that person may not be shaken, may stand firm, because the Lord is with him.
daima yeye hawezi akasikitika, angesimama imara kwa sababu Bwana yuko pamoja naye. Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni.
Those who trust in the Lord are like Mountain Zion.
Wanafananishwa na mlima ambao hata kama ni upepo wa namna gani usingevunjika.
Are like Mountain Zion, which even any wind which is very strong are not.
Wanafananishwa na mlima wa Sayuni ambao daima ungesimama wakati wa changamoto.
They are like Mountain Zion, which was used to stay firm in the time of challenges.
Wanaomtumainia Bwana, washiriki wenzangu,
Those who trust in the Lord, my fellow church members, shall stand firm during the time of tribulation, shall be fulfilled with hope,
wataendelea kusimama wakati wa changamoto. Wataendelea kujawa na matumaini na kumfanya Mungu kuwa wa kwanza
and make the God be the first.
licha changamoto zote ambazo wazipitia.
In spite of the fact that the challenges are, it's only God that will make them the winner.
Na ni Mungu pekee tu ambaye atawafanya kuwa washindi. Na ni Mungu pekee tu ambaye atawafanya kuwa na furaha daima.
It's only God who will make them happy.
Wanaomtumainia Bwana watasimama, hawatatikisika, maana tumaini lao wameliweka kwa Bwana.
Those who trust in the Lord shall stand firm, shall not be shaken, because their hope are in the Lord.
Nawatia moyo mchana huu wa leo, katika mianzo ya miaka huu,
I'm giving you hope this afternoon. In the beginning of this year,
ya kwamba tumaini letu tulijenge kwa Bwana.
that our hope we should trust the Lord.
Neema na pendo lake liendelee kuambatana pamoja nasi, ya kwamba tutembeapo awe pamoja nasi.
His mercies to abide with us. That when we walk,
Katika changamoto zote tutaendelea kusimama, kwa sababu Mungu tumemfanya kuwa wa kwanza.
even in any challenges, we shall stand firm because the Lord is with us.
Na Mungu na azidi kutubariki tangu sasa.
And the Lord keep on blessing us from this moment.
Neema yake na izidi kuwa pamoja nasi katika mianzo ya mwaka huu,
His mercifulness be with us from the beginning of this year, because we trust Him,
kwa sababu tunamwamini yeye, kwa sababu tumaini letu limejengwa katika Bwana.
because our hope is building in Him.
Na hivyo basi tuna kila sababu ya kumshukuru yeye na kumfanya kuwa wa kwanza.
And And therefore, we have to thank him and make him the first.
Neema yake na izidi kuambatana pamoja nasi.
His mercifulness may keep on taking us.
Daima tumfanye kuwa wa kwanza katika maisha yote.
We make him the first forever in our life.
Kwa sababu yeye tumemfanya kuwa tumaini letu,
Because we have made him the trust in our life,
kimbilio letu pekee wakati wa shida.
our refuge during the time of tribulation.
Neema yake yatosha,
His mercy is enough.
itatufanya kuwa washindi wakati wa changamoto.
Is making us to be winners in the time of tribulations.
Na hivyo basi watu wa Mungu, hivyo basi watu wa Mungu,
Therefore, brethren of the Lord, when we have completed our meeting, camp meeting,
tumaliza makambi na tamanio letu tutembee naye
our trust is to work with him
mpaka kambi jingine litakapofika.
until we meet the next camp meeting.
Na hivyo basi tuendelee kujenga matumaini yetu kwake,
Therefore, we have to build our trust in him, because it is through him we shall reach in the next camp meeting.
maana ni katika yeye tutafikia kambi lijalo. Na kwa kuweka matumaini kwake
By making trust to him,
tunajawa na furaha,
we will be fulfilled with joy,
kwa sababu yeye yuko pamoja nasi.
because he's with us.
Mwandishi wa Zaburi anatutia matumaini na kuturejesha
The writer of Psalms is giving us hope and in his word and trust that he will go with us.
katika neno lake na kuamini ya kwamba kama tulivyotembea pamoja naye ataendelea kutuongoza vyema pia katika mwaka huu.
When you go with him, he shall lead us in all of our issues in our life.
Na hivyo basi, ili tumfanye kuwa rafiki daima,
Therefore, make him to be your friend forever.
lazima tuliishi neno lake na yale ambayo anatamani tuyatende,
We need to live within according to the word of God, which he is commanding us to do.
na neema yake na neno lake likazidi kutuongoza daima katika maisha.
Even in his mercifulness to lead us in our life.
Anapotuambia kurudisha kilicho chake tutafanya,
When we are reminded to return his,
ambapo anapotuambia tufanye hiki na tutatenda,
when he is told that he's telling us to do this and once we do it, is the only way.
kwa sababu ni yeye pekee ndiye aliyesema. Na hivyo basi hatutaogopa, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi.
Therefore, we shall not fear, because God is with us.
Kama milima inavyozunguka Yerusalemu,
Like Mount Zion around Jerusalem.
ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa
It's the way the Lord is surrounding his people from this moment forever.
na hata milele. Tunapozungumzia Yerusalemu,
When you talk about Jerusalem,
niamini ya kwamba Yerusalemu ilikuwa ni mji wa Bwana,
believe that the Jerusalem was the city of the Lord,
mahala ambapo ni patakatifu Mungu alipachagua
where was the very holy place where God chose,
ili watoto wake wakutane naye kwa ajili ya ibada.
so that his people may meet him for his worship.
Na mwandishi wa Zaburi ya 125 mstari wa 2
The book of Psalms 125
amerejelea hilo akiwa na maana ya kwamba
is referring to that one, meaning that
Yerusalemu ilikuwa imezungukwa na milima,
Jerusalem was surrounded by mountains.
ilikuwa katikati ya milima.
It was in the midst of mountains.
Na ni kweli wanatheolojia wamesema ya kwamba wameprove ya kwamba
And it is true that theologians proved that
Yerusalemu ilikuwa imezungukwa na milima 7.
Jerusalem was surrounded by 7 mountains.
Kuna moja ya milima ambayo ilikuwa imezunguka Yerusalemu
One of the mountains which was surrounding Jerusalem,
ni huu mlima wa Olivers, mlima wa Mizeituni, Mount Scopus.
it was the Mount of Olive.
Ulikuwepo mlima wa pili ni mlima wa Scopus,
Mount Fortress.
na mlima wa tatu ambao ulikuwa umezunguka Yerusalemu ni Mount of Corrupt.
And the third mountain, which was the Mount of Corrupt.
Na mlima mwingine ambao ulikuwa umezunguka Yerusalemu
And the other mountain which was surrounding Jerusalem,
ni mlima huu wa Sayuni.
this mountain of Mountain Zion
Ulikuwa ni mlima wa nne kuzunguka Yerusalemu.
was the fourth mountain surrounding Jerusalem.
Naam, na mlima mwingine ambao ulikuwa umezunguka Yerusalemu ni hii ambayo ilikuwa inaitwa Western Hill.
And the other mountain which was surrounding Jerusalem ilikuwa ni mlima wa kaskazini.
Na mlima wa sita ambao ulikuwa umezunguka Yerusalemu
The sixth mountain which was surrounding Jerusalem, it was Ophel Mountain.
ni mlima Ofeli. Na mlima mwingine ambao ulikuwa umezunguka, mlima wa saba ulikuwa umezunguka Yerusalemu
The seventh mountain surrounding Jerusalem, it was Mountain Antonia.
ni mlima Antonia. Na hivyo basi Yerusalemu ilikuwa imezungukwa na milima saba.
Therefore, Jerusalem was surrounded by seven mountains.
Yerusalemu ilikuwa imezungukwa na milima saba,
It was surrounded by seven mountains,
milima ambayo iliufanya Yerusalemu kuwa katikati.
which was surrounding Jerusalem, and Jerusalem was in a midst.
Kwa hiyo ni milima ambayo iliufanya Yerusalemu ukawa mlima ambao upo katikati ya milima hiyo.
These were the mountains which were making Jerusalem to be in the midst of those mountains.
Na hivyo basi, kwa sababu ilikuwa katikati,
Therefore, because it was in the midst, it was protected.
ilikuwa na ulinzi wa kutosha. Maana yake kama kuna enemy ambao watakuja kuvamia Yerusalemu,
If there could be enemies who should come to conquer Jerusalem, because it was in the midst,
kwa sababu Yerusalemu ilikuwa katikati, watu wa Yerusalemu wangewaona
Jerusalem people could have seen them.
na hivyo basi wangejiandaa kuwakabili.
Therefore, they could prepare to face them.
Na mwandishi wa Zaburi anaposema kama milima ilivyokuwa inazunguka Yerusalemu,
The writer is explaining that as mountains surrounding Jerusalem, is the way the Lord is surrounding his people today.
ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Maana ya kuchukua ni kwamba Bwana anawazunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
The meaning to be taken is that the Lord is surrounding his people from this moment.
Na neno hili ambalo limetumika pale kuelezea anawazunguka
The way which is showing surrounding
katika grama za Kiebrania
in Hebrews grammar, they are using the word sabibi,
wametumia neno sabibi, wakiwa na maana ya encircling,
which means kuzunguka,
wanawazunguka watu wake wote,
which means surrounding,
likiwa na maana ya ulinzi imara,
which means strong protection.
ya kwamba Bwana anawazunguka watu wake wote katika pande zao zote,
The Lord is surrounding his people in all over the corner.
katika mambo yao yote Mungu aliwazunguka.
In everything that they are doing, God is surrounding.
Kwa hiyo anatuletea katika maana hiyo, atuambia ya kwamba vile ambavyo Yerusalemu ilikuwa imezungukwa na hii milima saba,
That the way Jerusalem was surrounded by these seven mountains is the way that the servants of the Lord, those who trust in God,
ndivyo ambavyo watu wa Mungu hawa wanaomtumainia Mungu, hawa ambao matumaini yao wameweka kwa Bwana,
those whom their hopes are in the Lord, those who made the Lord be the first,
hawa ambao wamemfanya Mungu kuwa wa kwanza, hawa ambao wanaanza na Mungu katika kila jambo,
those who are starting with God in everything,
wanazungukwa na ulinzi wa Bwana katika kila jambo.
are surrounded by the protection of God.
Mchana wa leo, wale wanaomtumainia Bwana
This afternoon, those who trust in the Lord are like Mountain Zion, which shall not be removed, that they stay forever.
ni kama mlima wa Sayuni, ambao hawatatikisika, ambao wakaa milele. Wapo watu wa Mungu duniani,
There are servants of the Lord in the world.
wapo wa Mungu, wapo watu wa Mungu Nambala,
There are servants of the Lord
wale ambao tumaini lao wamelijenga kwa Bwana.
whom their hope is within the Lord.
Na mchana wa leo Mungu atatutia matumaini sote.
And this afternoon, God is giving us hope
Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni,
that who trust in the Lord are like Mountain Zion.
watasimama wakati wa changamoto,
They shall stand firm during the time of tribulation.
watasimama wakati wa majaribu,
They shall stand firm during the time of temptation.
watasimama imara
They shall stand firm
wakati shetani akiwa na wajaribu,
when Satan is tempting them.
na maombi yao yatapata kibali machoni pa Bwana.
Even their supplication shall be accepted before the Lord.
Na Mungu ameahidi kuwazunguka,
And the Lord has promised to surround.
na Mungu ameahidi kuwapatia uwepo wake na ulinzi wake wa kimungu,
And God has promised to give his protection to them.
na neema yake ingali pamoja nao,
When his mercifulness is with them.
na neema yake ingali pamoja nasi.
And his mercy is with us.
Mungu atuzunguke tangu sasa na hata milele.
May the Lord protect us or surround us from now and forever.
Pendo lake lidumu kuambatana nasi,
His love will abide with us.
neema yake na ikatufunike sote,
And may his mercy overwhelm us.
na upendo wake na ushirika wa Roho Mtakatifu
And his love and the Holy Spirit
ukadumu kuwa pamoja nasi sote.
keep on being with us for all of us.
Sisi ni washindi katika Bwana,
We are the victorious with the Lord.
tutasimama imara, kamwe hatutatikisika,
We shall stand firm and we shall not be shaken.
kama vile ambavyo mlima wa Sayuni ulisimama imara wakati wa changamoto.
As Mountain Zion was firm during the time of tribulation.
Na hivyo basi, mchana huu wa leo
Therefore, in this afternoon,
nialike watu ambao wanatamani kuweka matumaini yao kwa Bwana,
let him invite those who want to make their trust before the Lord.
wale ambao wanatamani kuanza na Bwana vyema katika mwaka huu,
Those who want to start well with the Lord this year.
wanaoliweka tumaini lao kwa Mungu katika mchana huu wa leo.
Those who are making their trust or giving trust with God.
Wote kwa pamoja tusimame tunapoimba wimbo nambari ya
This afternoon, let us stand when we sing song number 151.
tunapoimba wimbo namba 151. Wale ambao tunatamani kuweka tumaini letu kwa Bwana,
Those who want to make their hope to the Lord.
tunaotamani Mungu atuongoze daima katika maisha,
Those who want to be led by God in their life.
marafiki ambao wanatamani kumfanya Mungu kuwa wa kwanza,
Friends who want to make God be the first.
wanaomuomba Bwana atembee pamoja nao kwa mwaka huu mzima,
Those who are requesting God to guide them for forever.
wanaahidi kurudisha kilicho cha Bwana
They do promise to offer what is for the Lord.
na wanaahidi kuyaishi yaliyo mapenzi ya Bwana.
And also they are promising to live according to the word of the Lord.
Neno la Bwana na lizidi
May the word of God keep on blessing us in His mercifulness and His love,
izidi kutubariki sote, na neema yake, pendo lake la daima liendelee kuambatana nasi mchana huu leo,
and His love to abide with us forever, from this moment afternoon, from this moment and forever.
tangu sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Wimbo nambari 151.
Song number 151.
Bwana na atuongoze.
The Lord may lead us.
Uongozi wa Bwana daima
The leadership of the Lord
unatupa furaha njiani,
giving us happiness along the way, everywhere where we are going.
popote tuendako ni Bwana daima atakayetuongoza.
It's the Lord Himself who will lead us.
Uongozi unishika
He is carrying us
na mkono wa Bwana ni hakika,
with His hand, which is a mighty hand.
tutaandamana pamoja naye.
We shall go with Him.
Ni Bwana pekee ambaye tunatamani kuambatana pamoja naye
The Lord Himself whom we have to go with Him.
mchana huu wa leo.
This afternoon,
Ni Kristo pekee ndiye anayetuongoza.
it's only Christ who is leading us.
Pengine tuwapo mashakani,
Some are in fear.
huenda pengine tuko rahani, pengine tuko mashakani.
Some are in worry.
Endelea kumtumainia Bwana,
Keep on trusting in the Lord.
endelea kujenga tumaini lako kwa Bwana.
Keep your trust in the Lord.
Huenda upo rahani,
Maybe you are thirst.
furaha isikutoe mahala pahala ulipo,
That may not take you where you are.
furaha isikutoe mahala ambapo Mungu anapatikana.
Happiness may not take you out where God is found.
Endelea kumuongoza, endelea kuweka tumaini lako kwa Bwana.
Keep on trusting in the Lord.
Bwana na atuongoze kwa mkono wa hakika,
May the Lord lead us with His mighty hand.
tutaandamana pamoja naye.
I shall go with Him.
Ni Kristo pekee ndiye anayetuongoza.
It's only Christ who is leading us.
Mchana wa leo jihisi kuongozwa na Bwana.
This afternoon, feel to be led by Lord.
Mkono wa Bwana una nguvu
The mighty hand of the Lord is strong when He's leading us.
pindi anapotuongoza. Bwana akitushika mkono,
When the Lord is carrying us,
kamwe hatutanung'unika
we shall
chochote atakachotuletea.
not complain for everything which you give us.
Sisi tuko tayari kupokea.
We are ready to receive.
Chini,
When the work is done on earth, we shall not run away from death.
hatutakimbia mauti. Upo uhakika wa ushindi
That is hope of victory
kama tutaongozwa na Baba.
if we shall be led by our Father.
Kushinda ni hakika kama tukiongozwa na Baba.
The victory is real if we are led by our Father.
Kushinda ni hakika
Victorious is real
kama tukiongozwa na Baba.
if we are led by our Father.
Na mchana huwa leo,
And this afternoon,
tamanio letu ni kwamba Kristo atuongoze.
our expectation is that to be led by Christ.
Na tuombe.
Let's pray.
Baba mbinguni,
Our Father in heaven,
Mungu unayetupenda,
a God who is loving God,
rafiki mwaminifu,
our friend
wewe ambaye uko tayari
who is ready
kujibu na kukutana pamoja nasi katika matamanio ya mioyo yetu.
answer and meet us in our expectations.
Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa namna ambavyo umeendelea kuwa nasi.
We thank you, God in heaven, who is keeping on being with us.
Asante kwa neno la mchana huu wa leo
We thank you for this afternoon sermon.
umetufundisha.
You have taught us.
Kwa wote wanaokutumainia wewe
Oh, who are trusting in you
ni sawa na mlima wa Sayuni, watasimama imara wakati wa changamoto.
are like Mountain Zion that shall stand firm during the time of tribulation.
Tutasimama imara kukutazama wewe wakati wa majaribu,
Shall stand firm during the time of tribulation.
hata kama zoruba za namna gani zitakazotokea katika maisha,
Even tribulations which shall happen in our life,
ushindi wetu upo katika kwako
are victorious is within you.
wewe ambaye unatuongoza daima.
The one who is leading us.
Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu unatuzunguka, ulinzi wako uko pamoja nasi,
We thank you, God in heaven, because you are around us. Your protection is with us.
na daima
And forever.
umeendelea kutuongoza,
Keep on leading us as we depart going to get our lunch.
na tunapotawanyika kwenda kupata chakula, neema yako na upendo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu ukaendelea kuambatana pamoja nasi sawa sawa na upendavyo wewe.
May your mercy and your love and the Holy Spirit may abide with us as according to your will.
Na hivi ndivyo tuombavyo kuamini na kushukuru
This is the way we pray and trusting, believing in the name of Jesus Christ.
kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen.